Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni Aprili 22 mwaka 2024, karibu katika habari na Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Huko mkoani Lindi watu 13 wamefariki dunia na wengine 6 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari mawili eneo la Somanga wilaya Kilwa mkoa wa Lindi. Kamanda wa polisi mkoa wa Lindi John Mori amesema hayo leo Aprili 22, 2024 kwa ajali hiyo ilitokea saa 2 asubuhi barabara kuu ya Somanga na Ngurukuru baada ya gari dogo ya abiria kugongana uso kwa uso na lori la mafuta. Majeruhi wote 6 wamepelekwa katika hospitali ya Tingi kwa ajili ya matibabu zaidi, pamoja na miili 13 imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Tingi iliyopo wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amesema kuwa kuna haja ya kuanzisha siku moja ya maombi na dua ya kitaifa kwa ajili ya kujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Dr. Mpango amesema hayo akiwa katika siku ya maombi na dua ya kuiombea taifa, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 Aprili 2024.
Tarehe 26 Aprili mwaka huu, taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Na kama ambavyo tunafahamu na imeelezwa tayari, mwaka 64 Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ziliungana na kuunda taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwongozo wa waasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa muungano wetu tatimiza umri wa miaka 60 siku 4 zijazo, jambo ambalo ni baraka kwa taifa letu. Imeelezwa hapa kwamba yako mataifa yaliyojaribu kuungana lakini hayakufanikiwa, na mengine yaliungana lakini muungano huo haukudumu. Lakini muungano wetu umekuwa tofauti, kwani umedumu na umeendelea kuimarika kwa zaidi ya nusu karne sasa. Na pale zilipojitokeza changamoto, tumeendelea kuzitatua kupitia kamati ya pamoja na katika hali ya udugu na umoja.
Aidha, Dr. Mpango ametoa rai kwa wananchi kuendelea kuliombea taifa, kudumisha amani pamoja na utulivu. Tuelekee mkoani Pwani ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Mohamed Mchengerwa ameitaka idara ya afya ya ofisi hiyo kufika kwenye halmashauri ya wilaya Rufiji kufanya tathmini ya mahitaji ya maboresho ya miundombinu ya afya ili wananchi wapate huduma za afya. Mchengerwa ametoa kauli hiyo katika kijiji cha Mloka, kata ya Mwaseni, kwenye ziara yake ya kikazi katika halmashauri hiyo kutoa pole kwa wananchi walioathiriwa na mafuriko katika kata 12 za wilaya hiyo. Kauli hiyo imetokana na ombi la diwani wa kata hiyo Saadina Malenda ambaye ameomba upatikanaji wa mtaalamu wa kutoa dawa ya usingizi katika kituo cha afya Mloka ili kituo hicho kitoe huduma ya upasuaji wa dharura kwa wananchi wa eneo hilo.
Kwanza nichukue fursa hii kumwelekeza mkurugenzi wa mawasiliano yuko hapa na watu wangu wa TAMISEMI. Nataka kituo hiki cha afya, mkurugenzi yuko hapa? Nataka kituo hiki cha afya kifanane na vituo vya afya vyote kama vilivyo vingine huko mijini. Maana yake ni kwamba maelekezo yangu kwenu, kama vituo vingine vinafanya upasuaji, nataka hiki kituo cha afya cha Mloka hapa Mwaseni, Mwaseni hapa Mloka, upasuaji wote ufanyike hapa. Nataka hapa kituo hiki kiwe ni kituo cha mfano katika wilaya ya Rufiji. Nataka kituo hiki cha afya kifanye shughuli zote za upasuaji, uangalizi na uchunguzi wa afya. Maelekezo yangu, naibu katibu mkuu na timu yake ya afya wafike Mwaseni, waangalie mapungufu yaliyopo kwenye kituo hiki, alafu wanishauri ili tuweze kuleta fedha za nyongeza kwa ajili ya kukijenga vizuri, kuweka uzio wa kisasa mzuri ili kuepusha yale madhara yanayoweza kutokana na tembo, wanyama wakali.
ambao pengine wakitoka ndani ya hifadhi wakaingia kwenye maeneo yetu ya kituo hiki cha afya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nataka uzio huu ujengwe kabla mwaka huu haujapinduka. Uzio huu wewe umekamilika kabla ya mwaka huu haujapinduka. Nadhani katibu wangu umenisikia. Vifaa tiba vije, watu wapate huduma hapa kama ambavyo mheshimiwa diwani anatamani kuwafanyia wananchi wake. Nadhani nimeeleweka.
Aidha, Mchengerwa amekabidhi gari ya kubebea wagonjwa katika kata ya Mwaseni ambayo itakuwa ikiwezesha kubeba wagonjwa kutoka kata hiyo na kuwapeleka kwenye hospitali ya wilaya. Halmashauri hiyo ilikumbwa na mafuriko Machi mwaka huu na kata 12 kati ya 13 ziliathiriwa na kusababisha adha kubwa kwa wananchi zaidi ya 89,000. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo ameliomba Bunge likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024 hadi 2025 yenye jumla ya shilingi bilioni 121 kwa ajili ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji na taasisi zake. Amesema hayo katika mkutano wa 15 wa Bunge la Bajeti jijini Dodoma, ambapo leo Aprili 22, 2024 pamoja na mambo mengine limesomwa hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji wa mwaka wa fedha 2024 hadi 2025.
Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza vipaumbele na kazi ambazo nimeziainisha katika hotuba yangu, naliomba bunge lako tukufu kuidhinisha matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 121 milioni 329 laki moja na elfu tisini na tisa, ikiwemo shilingi bilioni 100 milioni 246 elfu tisini na moja, laki moja na elfu tisini na moja kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 21 milioni 83 na elfu nane kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa mwaka 2024/25 kwa mgawanyo ufuatayo kwa kila fungu. Fungu la 11, Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 30 milioni 30 laki tano na elfu mbili. Fungu namba 7, Ofisi ya Msajili wa Hazina, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 45 milioni 77 na elfu sitini na saba. Fungu namba 6, Tume ya Mipango, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 46 milioni 221 laki sita na elfu thelathini. Jumla kuu kama nilivyosema, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 121 milioni 329 laki moja na elfu tisini na tisa.
Profesa Mkumbo amesema shilingi bilioni 100 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo bilioni 21 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tukisalia hapo hapo jijini Dodoma, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira, wenye ulemavu Patrobas Katambi amesema serikali imefanya maboresho viwango vya posho za kujikimu wasimamizi wa uchaguzi kwa kuzingatia waraka wa watumishi wa umma kuhusiana na posho za serikali. Amesema hayo hii leo Aprili 22, 2024 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Angela Malembeka ambaye amehoji ofisi ya waziri mkuu kuhusu mpango wa kuongeza posho kwa askari na maafisa wasimamizi wa uchaguzi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa kwa niaba ya Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adamu Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wakati wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa ngazi ya jimbo na kata hulipwa posho za kujikimu wanapokuwa wanatekeleza majukumu ya uchaguzi kwa kuzingatia waraka wa utumishi wa umma kuhusiana na posho za serikali. Kwa sasa serikali imefanya maboresho kwa kuongeza viwango vya posho hizo kupitia waraka wa utumishi wa umma namba 1 uliotolewa tarehe 24 mwezi Mei mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa watendaji na walinzi wa vituo vya kupiga kura, utaratibu wa kuboresha wa viwango vyao vya posho utazingatia wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na bajeti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Asante.
Aidha, ameongeza kuwa watendaji na walinzi wa vituo vya kupigia kura, utaratibu wa uboreshaji wa viwango vyao vya posho utazingatiwa wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na bajeti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Serikali imesema ilipokea wasilisho kwa mara ya kwanza mwaka 2016 na kuchambua kwa kuzingatia vigezo vya kuupatia mji wa Kibaha uliopo mkoani Pwani hadhi ya manispaa ambapo havikukidhi vigezo.
Hayo yamesemwa na naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Dr. Festo Dugange bungeni jijini Dodoma alipokuwa akijibu swali la mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Silvestri Koka aliyetaka kujua ni lini serikali itaupatia mji wa Kibaha hadhi ya manispaa.
Spika, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya vilivyoanza kujengwa kwa nguvu za wananchi sambamba na kujenga vituo vipya. Mheshimiwa Spika, boma la kituo cha afya kata ya Mbebe limejengwa kwenye zahanati ya Mbebe ambapo eneo lina ukubwa wa ekari 3. Eneo hilo halitoshi kwa ujenzi wa kituo cha afya. Hivyo halmashauri inapaswa kutafuta eneo litakalowezesha ujenzi wa kituo cha afya wakati serikali ikiendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante.
Serikali imesema ombi hilo kwa sasa lipo katika hatua za mwisho za uhakiki wa vigezo na mrejesho utatolewa kabla ya mwezi Juni mwaka huu. Mwisho habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya habari za kimataifa. Nchini Sri Lanka, watu 7 wamefariki dunia na wengine 21 kujeruhiwa baada ya gari la mashindano kuwaparamia watazamaji katika mashindano ya magari Fox Hill Supercross siku ya Jumapili huko Diatalawa nchini humo. Miongoni mwa waliofariki ni maafisa wanne wa mashindano hayo na watazamaji akiwemo msichana wa miaka 8. Mamlaka zimesema uchunguzi kamili wa polisi unaendelea kuhusu tukio hilo, ambapo msemaji wa polisi ni Hali Taldua amesema kuwa ajali hiyo ilitokea pale gari lilipopoteza mwelekeo na kuhama njia. Kwa mujibu wa mashuhuda, wamesema ajali hiyo ilitokea mara baada ya gari lingine kupinduka kwenye njia, huku baadhi ya raia wa Sri Lanka wakikosoa ukosefu wa vizuizi vya usalama kwenye safu kadhaa za njia. Mkuu wa idara ya ujasusi ya jeshi la Israel, Meja Jenerali Aaron Haliva amejiuzuru kwa maelezo ya kuwajibika kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na kundi la Hamas Oktoba 7, 2023. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Aprili 22, 2024 na jeshi la Israel, Haliva aliamua kuwajibika kwa sababu idara yake ilitakiwa kufahamu mapema kuhusu tukio hilo lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 1400. Yeye ndiye mtu wa kwanza mkuu kujiuzuru kutokana na shambulio hilo ambalo lilikuwa baya zaidi katika historia ya nchi ya Israel. Wanajeshi na maafisa wa ujasusi wa Israel walikosa au kupuuza maonyo mengi kabla ya mamia ya watu wenye silaha wa Hamas kuvamia uzio wa mpaka wa Gaza siku hiyo na kushambulia jamii za karibu za Israel, kambi za kijeshi pamoja na tamasha la muziki. Mwisho habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tarejea kwa ajili ya habari za biashara pamoja na uchumi. Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuongeza uzalishaji wa zao la pareto kutoka tani 3150 mwaka 2022 hadi 2023 hadi tani 4238 mwaka 2023 hadi 2024, sawa na ongezeko la asilimia 121 ya lengo la kuzalisha tani 3500. Aidha, kilo 5130 za mbegu bora za pareto zimesambazwa katika msimu wa 2023 hadi 2024 kwa wakulima 10,260 katika mikoa sita inayolima zao hilo ambayo ni Mbeya, Iringa, Songwe, Njombe, Manyara pamoja na Arusha, sambamba na mafunzo ya kilimo bora kwa wakulima 2530. Amesema hayo naibu waziri wa kilimo David Silinde wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Justina Arcadius.
Imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuongeza uzalishaji wa zao la pareto. Mikakati hiyo ni pamoja na utafiti na uzalishaji wa mbegu bora, elimu ya kilimo bora na kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda vya kuongeza thamani na mashamba makubwa ya kilimo cha pareto. Mheshimiwa Spika, kutokana na mikakati hiyo, uzalishaji wa pareto umeongezeka kutoka tani 3150 mwaka 2022/23 hadi tani 4238 mwaka wa fedha 2023/24, sawa na ongezeko la asilimia 121 ya lengo la kuzalisha tani 3500. Aidha, kilo 5130 za mbegu bora za pareto zimesambazwa katika msimu wa mwaka wa fedha 2023/24 kwa wakulima 10,260 wa pareto katika mikoa sita inayolima zao hilo ambayo ni Mbeya, Iringa, Songwe, Njombe, Manyara na Arusha. Sambamba na mafunzo ya kilimo bora kwa wakulima 2530. Viwanda vya kuchakata maua ya pareto vimeongezeka kutoka viwanda viwili vilivyokuwapo mwaka wa fedha mwaka 2020/21 hadi viwanda 8 mwaka wa fedha 2022/23 na kupata zake. Vile vile serikali imeanza kushirikiana na kampuni ya Pareto Tanzania PCT kuanzisha shamba la ekari 300 katika wilaya ya Makete kwa kuanzisha endelea katika maeneo mengine ya uzalishaji wa pareto.
Aidha, Silinde ameeleza kuwa viwanda vya kuchakata maua ya pareto vimeongezeka kutoka viwanda viwili vilivyokuwepo mwaka 2020 hadi 2021 hadi viwanda 8 mwaka 2022 hadi 2023 vinavyowezesha uongezaji wa thamani na kupanua wigo wa masoko ya pareto na bidhaa zake. Mwisho wa habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tarejea kwa ajili ya habari za michezo pamoja na burudani. Mchezo wa NBC Premier League Tanzania Bara kuendelea hapo kesho Aprili 23, 2024 ambapo timu ya JKT Tanzania itaikaribisha timu ya Yanga Sports Club katika dimba la Jenerali Isamuhyo saa 10 kamili jioni. Kocha mkuu wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameongelea maandalizi ya kikosi kuelekea mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya JKT Tanzania.
Morning, everybody. We cannot talk too much preparation. We play Saturday. Honestly, yesterday we gave the day off to the players they deserve, and today we'll training and we'll prepare. We'll try to do our best today and be ready for tomorrow game. No, assurance no, because if you're watching in the last 5 games, they draw 4. They lost 1, and they conceded every game only 1 goal. This is probably I will expect it a low block and people who try to put cold the game and avoid us to create the chances. But in football, nothing is for sure. I don't know if it's negative. You say for the little days you have, no? I don't know if it's negative, but it's not the ideal, of course. As I say, we coming from a lot of games and to prepare derby, play derby. Yesterday we need a little bit to relax, and today training a little bit to see how is some players, recovery, especially the player who play 90 minutes on Saturday must recover. We cannot train him, but this is a no good thing, but we need to use full squad. We have players that are fresh, and probably we will use some player fresh as well.
Shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wametangaza kurejea kwa kombe la Muungano baada ya miaka 20 kupita. TFF imeeleza kuwa kombe hilo limerejea rasmi katika wakati ambao taifa linasherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano. Imeongeza kuwa timu za Simba Sports Club pamoja na Azam FC kutoka Tanzania Bara zitashiriki katika mashindano ya mwaka huu yenye sura ya uzinduzi wa kombe hilo la Muungano, huku kwa upande wa Zanzibar timu shiriki ni mabingwa wa Zanzibar KMKM na KVZ FC. Mechi zote zitachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kuanzia Aprili 23, 2024. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeingia makubaliano ya ushirikiano na Wizara ya Michezo ya Ivory Coast katika masuala mbalimbali ya uendelezaji wa sekta ya michezo. Makubaliano hayo yameungwa hapa jijini Dar es Salaam ambapo naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa upande wa Tanzania Hamis Mwinjuma amesaini makubaliano hayo kwa niaba ya waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, huku Ivory Coast aliyesaini makubaliano hayo ni waziri wa michezo wa nchi hiyo Aje Silasi.
Naibu Waziri Mwinjuma amesema makubaliano hayo yatajikita kwenye uandaaji wa miundombinu ya michezo, uandaaji wa timu kuelekea michuano ya AFCON 2027 itakayofanyika nchini Tanzania kwa kushirikiana na Kenya pamoja na Uganda.
Sisi na Ivory Coast mahusiano yetu hasa ni kwa sababu kwenye mazingira mengi hali mbalimbali tunafanana sana. Kwa hivyo wakati mwingine ni bora kujifunza kwa watu unaofanana nao kimazingira kuliko kwenda kuchukua watu wa dunia ya kwanza waje kukufundisha vitu ambavyo pengine itakuwa ngumu kwako kuvifanya, lakini pia pengine vitakuwa havifanyi kazi kwenye mazingira yako. Kwa hiyo ndo hasa sababu ya kuwa na makubaliano na majadiliano haya na wenzetu wa Ivory Coast, ili tuone kwa mazingira yetu tunaweza kufanya nini tukapiga hatua kutoka mahali tulipo kwenye mpira wa miguu na kuendelea zaidi. Na ukiangalia mashindano ya AFCON mwaka huu, Cote d'Ivoire hawakuanza vizuri vile vile. Mheshimiwa Waziri alisema Le Cote d'Ivoire la bouger. Hawakuanza vizuri, lakini they come back na mpaka kulitokea machafuko kidogo, yani kulikuwa na mishemishe kweli kweli pale. Lakini walivyorudi akawa ni monster, akaamka sasa, na wakawa wanamfunga kila mtu, na sisi tulikuwa tuna enjoy kuangalia Ivory Coast. Sasa ile spirit ilipopatikana ndo sisi tunataka tujue. Kwa hivyo pamoja na kuandaa, lakini pia kuandaa mashindano, lakini tuandae pia na timu ambayo inakwenda kushindana na inatoa upinzani mkubwa kwa timu nyingine washiriki.
Mwisho wa habari na Ezra TV. Hatuna la ziada mpaka hapo, nikutakia usiku mwema, tukutane tena hapo kesho.
Ezra TV.